Kupata mwanga namna ya kujua kiasi gani utawekeza, faida utakayopata kulingana na kiasi ambacho umewekeza. Pia tutajua idadi ya pips ambazo utawekeza, ambazo kwa lugha ya forex tunaita stop loss pips. Pia tutakuja kujua lot size. Hivi vyote ambavyo tunaenda kujifunza vita make sense pale tutakapoanza kufanya practicals as in trading, lakini hizi zote ndo misingi ambayo itatusaidia kutrade na kujua kiasi utawekeza na kiasi utapata. Tutatumia TradingView na MyFXBook Position Size Calculator ili kujifunza hivi vitu. So tukiingia ndani ya TradingView application tutaenda kwenye tools ambazo zinaitwa short na long position tools. Short position tool itatumika pale tutakapotaka kuuza ndani ya soko, na long position tool tutaitumia pale tutakapotaka kununua ndani ya soko. Na tukifungua hizi short au long position tool, moja kwa moja tutakutana na vitu muhimu ambavyo ni stop, kuna target na kuna risk to reward ratio na kuna pips. Sasa stop ni kile kiasi ambacho utawekeza, kwa forex tunaita stop loss, na hii stop loss inakuzuia kupata hasara zaidi. Target ni faida utakayopata kulingana na kile utakachowekeza, au tunasema take profit kwa lugha ya forex. Na risk to reward ratio ni muwiano kati ya utakachowekeza na faida utakayoipata, na kiwango cha chini kabisa ambacho kinatakiwa kwenye hii risk to reward ratio ni 1:2, kwamba unawekeza moja unapata mbili. Idadi ya pips inaonekana baada ya mabano kwenye hii long ama short position. Kuna haya mabano ambayo yapo, so ili bano la kufunga la mwisho mbele yake ndiyo number of pips, ndio idadi ya pips. Na tukifungua ndani ya hii long ama short position, tunaweza double click ama tuka right click na kwenda kwenye settings, tutakutana na kitu kinaitwa ticks. Pips moja sawa sawa na ticks 10. So kwenye namba ya ticks hapa utagawanya 10 ili kupata idadi ya pips. So kama ni ticks 200 ukigawanya 10 inakuwa ni pips 20. Kama ni ticks 400 ukigawanya 10 inakuwa pips 40. Na lot size ni unit ambayo inatumika pale unapotaka kuwekeza kiasi husika, na kuna mahesabu ambayo yanatumika kupata lot size ambayo unatakiwa kutumia kwenye trade husika, na ni complicated kidogo, lakini tunashukuru kuna calculators nyingi sana mitandaoni. Mojawapo ni hii ambayo inaitwa MyFXBook Position Size Calculator. So tutaingia kwenye search engine yoyote ama Google, kama Google, na tuta search MyFXBook. Tukiingia ndani tutakutana na vitu vingi sana, lakini sisi tutataka calculator ambayo inaitwa MyFXBook Calculator. Ikifunguka tutakutana na sehemu kadhaa za kujaza. Mfano kwenye akaunti yako una dola 2,000, ila unataka kuwekeza pasenti moja ya dola 2,000 ambayo itakuwa ni dola 20. So utaingia sokoni, utafanya analysis yako kujua mwelekeo wa soko, na ukishajua utaweka ile long ama short position tool, na ile itakusaidia kujua idadi ya pips ambazo utawekeza. Hapa tushajua kwamba 1% ambayo tunawekeza ni dola 20, na pips ambazo tutawekeza tutaangalia kule kwenye nini, stop loss pips ama pips ambazo tutawekeza. So tutachukua zile pips tutakazowekeza, tutakuja kwenye MyFX calculator, tutaziandika pips kama zilivyo, tutaandika na percent tutawekeza, tutaandika na account balance yetu kama tulivyosema ni dola 2,000, na tutachagua pair ambayo tutakuwa tunaitrade, na mwisho tutabonyeza calculate na itatupa namba ya lot size ambayo tutaitumia kwenye trade husika ili kuwekeza dola 20 kwenye balance ya dola 2,000. Kwa kwenye 2,000 tutapoteza dola 20 tu, ambayo ni kama ile ambayo tutawekeza. Lakini kulingana na risk to reward ratio 2 ina maana tutapata dola 40. Ikiwa 3 Tutapata dola 60, ikiwa nne tutapata dola 80, ikiwa tano tutapata dola 100. So jitahidini sana mfanye mazoezi, maana hivi vitu hauwezi ukavielewa vizuri bila kurudia rudia ili kupata mwanga. Na nawasihi sana, jitahidini sana kufanya mazoezi ya kujua market structure, ya kujua uptrend na downtrend, namna gani pullback na breakout zinavyotengenezwa. Angalia kwenye chart, pitia pair tofauti tofauti. Baada ya hapo itakuwa rahisi hata tukianza kujifunza strategy kuelewa kwa urahisi na kutabiri au kubashiri mwenendo wa soko kwa probability kubwa, kwa accuracy kubwa. Usisahau kushare na rafiki. Go hard, easy win and die.